Hii ndio sababu ambayo inaweza ikamfanya mwanaume amchiti mwanamke anayempenda na kumheshimu. Kuna kitu kinaitwa sexual fantasy na sexual desire. Sexual fantasy ni yale mambo ambayo mwanaume au mwanamke, mtu yeyote katika mahusiano, anakuwa anatamani kuyafanya au anayafikiria kuyafanya. Mara nyingi huwa ni mambo ambayo yanapingana na imani za dini au miiko ya jamii, lakini anaona kama akiyafanya atakuwa ameenjoy tendo zaidi anavyoenjoy kwa sasa. Kwa mfano, kuna baadhi ya mikao au baadhi ya style kwenye tendo la ndoa, au pengine kunaweza kukawa na baadhi ya sexual practice kama kushiriki tendo na wenza zaidi ya mmoja at par, ile tunasema threesome au fivesome, you mention it. Sasa hizi hali huwa zinakuja kuwa changamoto pale zinapokuja kuwa sexual desire. Sexual desire kwa upande mwingine ni yale mambo ambayo mtu alikuwa anayafikiria, yapo akilini kwamba nikiwa chumbani natamani nifanye hivi na hivi na hivi, lakini kwa sasa anataka kuyafanya, ana desire, anataka kuyafanya na ana hamu ya kuyafanya, kiasi cha kwamba asipoyafanya yale mambo anaona kama ni kuna vitu kwenye tendo anakuwa anavimiss. Sasa huwa inaweza ikasababisha huyu mwanaume kumchiti yule mwanamke anayempenda na kwenda kwa mwanamke mwingine, kwa sababu either anayapata yale mambo kwa yule mwanamke mwingine. Akienda kwa mwanamke mwingine anakuwa anayapata yale mambo ambayo alikuwa anaya nini, anaya desire. Sasa hii huwa inatengeneza kitu inaitwa the Madonna Whore Complex. The Madonna Whore Complex ni hali ambapo mwanaume ambaye anakuwa na sexual desire, zile fantasy ambazo amezibadilisha kuwa desire, lakini anashindwa kuzipata na ameamua kujizuia asizipate. Huyu mwanaume amebaki na yule mwanamke wake anayemheshimu na anayempenda, hawezi akazimpose zile sexual fantasy kwa yule mwanamke anayempenda na kumheshimu, kwa sababu atakuwa anaona anamfanya kama kuwa malaya au anakuwa anamfanyia vitu ambavyo vinakuwa vinamvunjia heshima. Sasa huyu mwanaume akilini ana vile vitu anavyovitaka na ana desire, lakini hawezi kuvifanya. Kwa hiyo kuna namna anakuwa anaona haenjoy tendo kama alivyokuwa anatakiwa. Kwa hiyo katika hii hali ndio inamletea ile issue inaitwa the Madonna Whore Complex. Huyu mwanaume atakuwa na mahusiano na yule mwanamke, lakini kuna vitu hawezi kuvifanya. Hii hali huwa inaathiri saikolojia ya mwanaume na inamfanya mwanaume aanze kupungukiwa nguvu za kiume taratibu taratibu. Akishiriki tendo huyu mwanaume hamfikishi mwanamke kileleni, yeye hawezi kusimamisha ume vizuri, yeye anafika kileleni mapema, hana hamu ya kushiriki tendo na huyu mwanamke na hana hamu ya kushiriki tendo na mwanamke mwingine, kwa sababu anaona atakuwa anamvunjia heshima zaidi huyu mtu ambaye anampenda na kumheshimu. Sasa katika hii hali ya kawaida, huyu ni mwanaume ambaye ameathirika kisaikolojia. Huyu mwanaume kumpa zile dawa za kuongeza nguvu za kiume huwezi kumsaidia. Huyu mwanaume kumpa mkongo, kumpa nini, hauwezi kumsaidia. Ni mtu ambaye anatakiwa apate msaada wa kisaikolojia, apate session ya psychotherapy, sexual therapy kwa upande wake na kwa upande wa mwenza wake. Hapo ndo unaweza ukawasaidia. Vinginevyo, kama wewe ni mtu ambaye sasa uko kwenye hii hatua, au wewe ni mtu ambaye nguvu za kiume zimeharibika, zinapungua kila siku kutokana na sababu mbalimbali, hofu ya hivi, hofu ya vile, wasiliana na Dr. Budodi tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukakusaidia. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni.